Habari zenu tunazo. Wahabi ni tawi la Kikatoliki.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu vipindi vyetu bora kabisa, kama ilivyo ada na kawaida, ukimwona Saida Dr. Sheikh Yusuf Al Ghazali yuko hapa, basi unaamini kabisa na unajua lipo jambo kubwa na kazi nzuri inakuja kufanywa hivi punde, ikiwa tu ni mwendelezo wa majibu ya huyu mwanaharamu mtoto wa Bacho katika kipengele namba 2 ambacho yalizungumzia masala ya tiba na akazungumzia masala ya uganga. Nasi tutasimama hapo ili twende sambamba kabisa, ili watu wakabaini kwamba hichi anachomfanya anasema hivi, bila shaka wanabaini kabisa ni wanaharamu. Ukishamvaa vizuri kwenye kichwa, basi lazima azungumze mambo kama ya hali ya namna hii. Hivyo tu mimi nikualike na nikwambie kuwa makini sasa, uende sambamba nasi hatua kwa hatua, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Muda huu ni kwa ajili ya salamu kwa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Salamu muda huu, kisha tukajua yaliyomo ndani makubwa kuhusiana na masala mazima ya uganga. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Tuna nishati iliyokuwa bora kabisa. Hivyo hatuna budi kuyakumbuka maneno ya al-Imamu Dhahaki.
Ya Allah.
Imamu Dhahaki anasema ma an'ama Allahu ala abidin bini'matin awfa min al-afiya.
Naam.
Fakullu man ufiya fi jasadihi fahuwa fi 'ishati radhiya.
Naam.
Mwamba huyu anasema hajawahi Allah subhanahu wa ta'ala kumpa neema iliyokubwa mja wake zaidi kuliko neema ya afya.
Afya.
Na yoyote yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa neema ya afya, huyo ni sawa na mtu anaishi katika maisha ya peponi bwana. Kwa hiyo kwa pepo ya afya hii alionipa Allah, nasema alhamdulillah Ya salam.
Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kama ilivyo kawaida, Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al Ghazali yuko na afya njema kabisa, kwa lengo la kuja sasa kusummarize na kugusa gusa mahala ambapo mwanaharamu huyu mtoto wa Bacho alipoleta vurugu vurugu ambazo hazieleweki, mazungumzo ambayo hayana maarifa, hayana akili, isipokuwa yamejaa tu na ule uwanaharamu ambao yuko nao. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al Ghazali, Yapo maneno tunayofahamu ambayo tumezoea kuyasikia.
Ya Allah, ya Allah. Sahihi.
Yanasema ukiwa haulijui jambo usilizungumzie jambo, kwa sababu uwezekano kukosea ni mkubwa kuliko kupatia.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Sasa mimi naomba nianze kupitia maneno haya. Nimemsikiliza huyu mwanaharamu mtoto wa Bachu huyu.
Naam.
Amegusa katika masala mazima ya uganga.
Sahihi.
Na kwa bahati mbaya akatoa hadithi ya Bwana Mtume Ya masala mazima ya nyota.
Ya nyota.
Lakini mimi naomba kwanza utuweke sawa kwa jambo linalosemekana mganga. Mganga ni mtu wa namna gani?
Sahihi. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mganga ni tabibu.
Mganga
ni tabibu. Na tabibu kwa mujibu wa bwana mkubwa kuna at-tabibu al-hadhiq. Tabibu al-hadhiq ni nani? Kwa mujibu wa shekhe ambaye ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah.
Jalalu Shamsuddin Muhammad ibn Abi Ayyubi Az-Zarai Ad-Dimashqi. Ibn Qayyim al-Jawziya, huyu bwana anasema ili mtu awe tabibu lhadhiqi lazima awe na sifa nne kubwa.
Kubwa.
Sifa ya kwanza, man yarifu ma yadhuru bil insani tafarruquhu, ni awe anajua ni kitu gani ambacho kinaweza kuleta madhara katika mwili wake mwanadamu na hata maisha yake, kama vitu hivyo vitaachana.
Achana.
Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, an yarifa ma yadhuru bil insani jamuhu, ni yule ambaye anayefahamu ni kitu gani ambao vikikusanyika hivyo kwa huyu mwanadamu vitamletea madhara, yawe ya kiafya, yawe ya kijamii, au yawe ya kimaisha, katika hali za namna hiyo.
Kiroho.
Huyo ni Ibn Qayyim al-Jawziya. Lakini akasema namba tatu ni yule ambaye man yarifu ma yadhuru bil insani naqusuhu, ni yule ambaye anayejua kwa mwanadamu pamepungua nini katika hali za namna hiyo.
Nini?
Huyu ndiyo tabibun hadhiqun, yani tabibu ambaye bila shaka au mganga ambaye bila shaka huyo ndio wa kumkimbilia. Lakini la nne akasema man yarifu bil insani ziyadatuhu, ni yule ambaye anayefahamu kwa huyu mwanadamu pamezidi nini, imma katika maisha yake, imma katika mwili wake kumezidi nini, ambapo sasa imekuwa ni athari na madhara upande wake. Huyo ndiyo mganga kwa mujibu wa Ibn Qayyim al-Jawziya.
Jauzia.
Kwa hiyo lazima mtu awe katika hali za namna hiyo biidhnillah. Na mganga ni yule ambaye pia anaowatibia watu katika miili yao na hata mashakili yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana hata ukienda hospitalini utaona umeandikiwa mganga mkuu au mganga mfawidhi na mfano wa hayo.
Mkuu. Mfawidhi. Na
Utakuta chumba cha mganga namba moja katika hali za namna.
moja Na sijawahi kuona katika utembeaji wangu wote wa maeneo ambayo tumewahi kupita nikaona ameandikiwa mtabibu mkuu, sijawahi kuona.
Sahih. Naam. Mkuu hujawahi kuona, utaona pameandikwa mganga mkuu.
Andikwa mganga mkuu.
Ndio Kiswahili fasaha katika hali za namna hiyo. Sasa huyu mtoto wa Bachu mwanaharamu huyu, kwa kuwa hata lugha ya Kiswahili haijui, ndio anavamia vamia mambo haya maji marefu, tazama katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yaani maana yake anapima maji kwa mguu.
Kwa kidole. Hatari sana hii.
Hatari sana.
Sasa biidhnillah, mimi maelezo yake yote ambayo alikuwa akielezea katika masala ya uganga, nilichokibaini ni hasadi tu, husda ni nyingi sana kwa huyu mwanaharamu mtoto wa Bachu. Hasadi tu, hakuna kitu kingine zaidi ya husda. Sasa hiyo husda mzee, utaumwa bure. Wewe umekuja kuona haya, hebu tazama sasa. Akaanza na balsam. Balsam ni aina ya mti, mti ambao bila shaka una matokeo mazuri baada ya tafiti zilizofanywa. Baada ya hapo sasa mimi nikawa naelezea maelezo ya balsam kama jinsi ambavyo unavyoona hapo. Hebu twende sambamba.
Dawa inaitwa balsam. Sasa ndo ashawauzia watu balsam hapo. Sasa ndo anawapa maelekezo. Sikizeni haya maelekezo ya kiramli ramli, mganga mkubwa.
Kichupa chako chote unaweka katikati ya hii karatasi, kwa maana unamiminia hapa katika hii karatasi kwa ajili ya mtu anayedai au aliyodhulumiwa au alokimbiwa au bahati zimetoweka, unataka sasa zifanyeje? Zirudi. Sasa angalia anavochomekea chomekea maneno mwanaharamu huyu. Katika hali ya namna hiyo, mimi nilisema kwa maana hii balsam, yeye akasema angalia maelekezo yake ya kiramli ramli. Angalia maelekezo yake ya kiramli ramli.
Ya kiramli ramli.
Kwanza ukisema ya kiramli ramli, maana yake wewe mpiga ramli, ndio maana umejua ya kiramli ramli katika hali za namna hiyo.
Kama ramli.
Naona mambo jinsi yalivyo hapa, hakuna maelezo ya kiramli wala nini, ni maelekezo ya kawaida kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tukasema ya kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, lau kama utatumia hii balsam, Allah atakuja atakufungulia bahati. Yeye akasema katika Uislamu hakuna bahati.
Kwenye Uislamu kuna bahati. Kwenye Uislamu kuna bahati. Haya ni mambo ya wapiga ramli kwamba njoo Bahati yako imechafuka, njoo nikutengezee. Kwa hiyo ametengeneza balsam huyu dawa, dawa ya mvuto, dawa ya bahati. Sikizeni vizuri.
Katika Uislamu hakuna bahati. Mwanaharamu mkubwa huyu. Katika Uislamu hakuna Yeye akisikia neno bahati anaelewa maana yake ni nini.
Bahati. Anaelewa tu.
Bahati ni mambo mazuri mazuri. Unasemaje katika Uislamu hakuna mambo mazuri mazuri?
Hakuna.
Huyu si mtu ambaye hata haeleweki.
Uchache wa lugha ya Kiswahili.
Uchache wa lugha ni tatizo katika hali za namna hiyo. Kwa sababu hata ukisema rabbana atina fid dunya hasanatan, hiyo hasanatan ndio bahati kama ulikuwa hujui.
Hasana
Yaani ndio Kiswahili sanifu kabisa katika hali za namna hiyo.
ndio fasaha yeye.
Kwa hiyo bahati katika dini ipo, kwa sababu ni mambo mazuri mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ipo mazuri mazuri.
Kwa hiyo uchache wa lugha kwako wewe mwanaharamu ndio unaokuadhibu na kutoelewa mambo katika hali za namna hiyo.
Naam.
Utaadhibika sana. Sio balsam tu, zipo nyingi na nitakutajia ili ukazitafute zaidi, ili kadhalika mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Lakini jambo la pili ambalo niloeleza katika balsam, nikasema kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, pia lau kama mtu ataitumia balsam kwa utaratibu wake, Allah ataipandisha nyota yako. Hapo akakurupuka karibu apandishe na mashetani. Nyota yako iwe juu.
Eti nyota yako iwe juu. Kwenye Uislamu kuna mambo ya nyota. Wewe hujui namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyopiga vita habari za nyota.
Yaani ukimwona kama vile kanataka kupandisha mashetani hivi, yamemvaa kwa kusikia neno nujum katika hali ya namna hiyo.
Yani comedy.
Aiwa, bora hata comedy afadhali. Mashetani kabisa ametaka kumpanda kusikia neno nujum, vibwengu, naam.
Yani vibwengu.
Vimetaka kumpanda tena vibwengu vyenyewe vya kiuana haramu vimetaka kumpanda kwa kusikia neno nyota katika hali za namna hiyo.
Nuju
Sasa nini maana ya nyota? Hivi unaposikia nyota akili yako inakutuma ni zile za mbinguni. Mtu anapoambiwa kwamba tunamuomba Allah apandishe nyota yako, akili yako inakutuma ni nini? Unajua hawa watu hata lugha hawajui.
Sheikh na
Lugha ya Kiarabu kuna vitu vinavyoitwa at-tauria. Nyinyi mmesoma balagha.
Naam.
At-tauriyatu an yadhkura al-mutakallimu lafdhan mufradan lahu ma'nayanin qaribun dhahirun ghayru muradin wa ba'idun khafiyun huwa al-murad.
Mufradan muradi huwa almurad.
Sasa hivi haya mambo kweli ukikosa kuyajua utaelewa kweli kilichoelezwa katika mazingira kama mwanaharamu mkubwa wewe.
Hawezi kuelewa Sheikh.
Sasa katika hali ya namna hii, maana ya tauria ni nini? An yadhkura almutakallimu, ni pale ambapo anaweza kutaja msemaji lafudhan mufradan, neno la aina moja, lakini neno hilo lahu maana yani, lina maana mbili.
Muradan moja mbili.
Dhahirun, maana ya dhahiri ambayo qaribun, iliyo karibu, ghairu muradin, si malengo, wa baidun, na maana ya mbali, alkhafiyu, tena iliyojificha, huwal murad, ndiyo malengo katika hali ya namna hii.
Huwa muradi. Huwa almurad.
Mwanaharamu anaweza kuyajua haya?
Sana jua hapa, najua vipi?
Atajulia wapi? Na wanaharamu ushapanda kichwani. Yaani kama kapandisha vibwengu katika kusikia nyota katika hali ya namna hiyo, vya kiwanaharamu vimepanda kichwani katika mazingira kama haya.
Yaani vibwengu vya kiwana haramu. Hatari sana.
Sasa basi maana yake ni nini? Labda mimi nimwambie sasa, tauria hili ni jambo la kimaarifa ambalo linahitaji watu wenye maarifa yetu bana. Sasa maana ya kusema Mwenyezi Mungu ataipandisha nyota yako, makasidi yalikuwa ni haya: Mwenyezi Mungu atapandisha dhikrayati zako, kwa maana utakuwa ni mtu unaotajika sana, na haya ni katika mambo mazuri mazuri katika hali za namna yani kukubalika sana ni katika mambo mazuri mazuri.
Fikira yako mazuri unayokubalika sana. Mazuri mazuri,
Unashangaa mwanaharamu mkubwa we katika hali za namna hiyo.
na lazima ashangae shekhe
Naam, eti linakuja kusoma hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin, man iktabasa ilman minan nujum faqad iktabasa shu'batan minas sihr.
sallallahu alayhi wasallam.
Mtume anasema man iktabasa ilman minan nujum, mwenye kujifunza elimu za mambo ya nyota, faqad iktabasa shu'batan minas sihri, huyo mtu amejifunza sehemu za uchawi. Zada ma zada, atazidi kuwa mchawi kila anavyozidi kujifunza hiyo elimu ya nyota.
Eti anakuja kusoma hapa kwa sababu gani? Kwa sababu tumesema tu Mwenyezi Mungu ataipandisha nyota yako pale ambapo unapotumia balsam. Akili yake ikamtuma nyota za mbinguni.
Nyota za mbinguni.
Wallahi, ukiwa qillatul ilmi Afatun fi dini, uchache wa ilmu ni kuleta maafa katika dini.
Afa fi dini
Kuthratul inkari tadullu ala qillati ilmi, kupingapinga sana kunaonyesha kwamba ilmu yako ndogo, mwanaharamu mkubwa wewe katika hali za namna hiyo.
ni ndogo.
Sasa man iktabasa ilman minan nujum, yoyote yule ambaye, tafsiri ya kiwahabi kwanza, naanza tafsiri ya kiuana haramu, yoyote yule ambaye atakayetafuta chochote katika ilmu ya nyota, chochote katika ilmu ya sio atakayeomba Mwenyezi Mungu ampandishie nyota yake, kwa maana utajo wake.
Nyota. Nyota.
Hadithi inayosema atakayejifunza, yeye anakuja kuileta hadithi kwa watu ambao wanaomba dhikrayat, Allah awapandishe daraja, Allah awapandishe utajo wao. Anajielewa kweli huyu mwanaharamu?
Hamna kitu.
Hadithi hii na mahala ilipowekwa, isnadul hukmi ila ghairi mahalihi, pametegemezwa hadithi mahala pasipohusika katika hali za namna hii wa mawahabi na hasa wale ambao bila shaka ni wana haramu katika mazingira kama haya.
Na huo ni utaratibu wa wanahara. Ni wa
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wenye akili sawasawa sasa wanaelewa kwa ufasaha wa hali ya juu.
Tayib.
Na mimi labda nikupe taarifa tu, tunapoizungumza balsam maana yake tunazungumza ni kitu bora kilichofanyiwa tafiti, hatukurupuki hata siku moja. Yani balsam ilifanya mazuri, inafanya mazuri na itaendelea kufanya mazuri kila siku. Balsam ni gumzo kwa kila aliyetumia. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin.
Lenyewe linasema zada ma zada katika hadithi ya Bwana Mtume, kila anapozidi katika uchawi ndio anazidi. Alafu ikasema mpiga ramli mkubwa, mwanaharamu mkubwa we, katika hali za namna hiyo. Yani mwanaharamu huyu ana hatari sana. Lakini si tukasema kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, likasema usimfungamanishe Allah, tapeli we,
Mpiga ramli mkubwa
inshallah kwa uwezo wake Allah,
Kisha anadai kutaja kwa uwezo wa Allah. Allah hajafungamanisha kabisa na mambo ya matibabu na mambo ya nyota kabisa kabisa. Allah hajafungamanisha. Usimsingizie Allah kwenye biashara zako, usimtaje Allah. Tapeli watu, usitaje Allah.
mwanaharamu mkubwa we. Katika hali za namna hiyo, eti watu wasimtaje Allah, eti watu wasimtaje Allah katika mambo yao ya ajabu ajabu. Wewe ndo hujaelewa. Qillatu alilmi afatun fi din, kuwa na ilmu ndogo ni maafa na matatizo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Afatu fi dini ni matatizo.
Wewe fani ya tiba unaijua kenge wewe? Fani ya tiba unaijua mwanaharamu wewe?
Tena yaishie kula kenge tu.
Tena ishie kula kenge, wenzake wanakula mburukenge, yeye anakula kenge.
Huko ndo kwenye, huko ndo kula burukenge, yeye anakula kenge.
Atakuwa na akili sawa sawa huyu mwanaharamu huyu? Si hatari tena, kala kenge kasimama katari, huyu ndo kenge, huyu ndo, utakuwa na akili sawa sawa kweli wewe?
Hatari sana. Alafu
Mwanaharamu mkubwa.
Akili ya Mungu ni hatari sana.
Wallahi ni hatari sana. Alafu sasa angalia cha ajabu, wakati nikitoa maelekezo ya watu namna ya kutumia dawa hii ya balsam, nikasema mtu inatakiwa apate na chumvi.
Yaba.
Likashangaa, chumvi inakuwaje? Chumvi huyu shirikina. Alafu unatafuta chumvi kidogo,
Nani kafundisha tiba? Sikizeni hii tiba, hebu sikizeni.
yani chumvi leo ni ushirikina.
Ushirikina.
Aya, leta aya au hadithi inayosema chumvi ni ushirikina.
Lenyewe linakula kila siku. Lenyewe linatumia kila siku.
Mwanaharamu mkubwa, kila siku linatumia, alafu linasema kwamba ni ushirikina.
Kwenye mboga, kwenye basi shirikina lenyewe la kwanza.
Huyu mtu namna gani? Cha ajabu, wakati nawaambia watu waweke katika karatasi, ajabu linakuja linasema sijui hata kumeandikwa nini katika hiyo karatasi, hajui. Msikilize hapa namna anavyosema. Weka ile chumvi pale katikati, alafu unachukua hii karatasi yako unaikunja vizuri.
Hiyo karatasi ametengeneza yeye huyo, ndo ashawapa watu hapo hiyo karatasi. Sijui hata kimeandikwa nini ya Rabbi. Ramli ramli, ndo bila shaka hawa waganga waganga hawa, uchawi uchawi nini.
Anasema sijui hata pameandikwa nini, alafu sekunde inayofuata tu anasema ramli ramli, uchawi uchawi hivi.
Nini?
Yani tayari pale alipo kaisha piga ramli yeye, kajua katika ile karatasi pameandikwa nini.
Kashajua. Ramli ramli uchawi.
Mpiga ramli mkubwa wewe, mwanaharamu mkubwa wewe. Umejuaje kwamba kumeandikwa ramli ramli, uchawi uchawi?
Uchawi uchawi uchawi.
Au na ilmu ya ghaibu? Mwanaharamu mkubwa wewe. Ilmu ya ghaibu anayo ni Allah peke yake subhanahu wa ta'ala, sio wewe mwanaharamu. Karatasi kaishika mtu mwingine, alichoandika kaandika mtu mwingine, eti wewe ujue pameandikwa pale ni uchawi uchawi au pameandikwa pale ni ramli ramli.
Ramli ramli ramli.
Haya, umepiga ramli saa ngapi ukabaini hilo? Mwanaharamu mkubwa, mpiga ramli wewe. Sasa kuna tofauti gani baina ya kuna watu wanapiga ramli hapa, kafanyaje?
Yeye kapiga ramli.
Mwanaharamu mkubwa huyu katika hali za namna hii anajisahau sana, yaani huyu anakurupuka mno katika mazingira kama anajaa.
Yaani uzuri ukimjaza anajaa.
Ndio uzuri wake huyu. Yaani wewe ukimtafuta wala hata usipate tabu.
Jaze tu.
Jaze tu. Anajaa mzima mzima. Mwanaharamu mkubwa huyu katika hali za namna hiyo. Lakini anasema yeye mwenyewe amekuja akasema hakuna ubaya kufanya zinguo. Wewe unasemaje?
Hakuna ubaya kufanya mazinguo.
Rudia tena, hakuna ubaya kufanyaje?
Hakuna ubaya kufanya mazinguo.
Rudia kwa mara nyingine, hakuna ubaya kufanyaje?
Hakuna ubaya kufanya mazinguo.
Mwanaharamu mkubwa wewe unataka kupotoza watu. Wewe mwenyewe unakiri, unakubali kabisa kwamba hakuna ubaya kufanya nini?
Kufanya zinguo.
Zinguo katika hali za namna hiyo. Haya, cha ajabu likaja likasoma hadithi ya Bwana Mtume Muhammad Likasema i'ridu au a'ridu alayya ruqakum.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume aliwaambia watu nileteeni yale mazinguo yenu, kwa sababu alitaka kukagua vitu kama hivi.
Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kuwaambia wale watu ambao walikuwa wakifanya zinguo katika zama za ujahilia. Wakamuuliza Bwana Mtume, ya Rasulullah, sisi tunafanya tiba, tunafanya mazinguo. Je, unatuambiaje katika suala hili? Mtume akasema hebu leteni hizo zinguo lenu.
Zinguo zenu.
Angalia sasa cha ajabu, wakati Mtume anasema leteni zinguo zenu ili niweze kuzitazama katika hali za namna hiyo, na akasema hakuna tatizo ikiwa katika zinguo hizo hakuna ushirikina katika hali za namna hiyo.
Shirikina.
Sasa cha ajabu, sikiliza sasa, uelewa na ufahamu finyu kabisa na akili ya kiwana haramu kwa huyu mtoto wa Bachu. Anasema sasa, utaratibu huu wa tiba ya balsam umeupata wapi? Mtume kafundisha?
Wewe balsam umetoa wapi utaratibu huu? Mtume kafundisha utaratibu huu?
Naona kazi hiyo sasa.
Unaona saa akili ndogo. Mtume huyu ndo anawaambia wale watu leteni nini? Zinguo zenu.
Zinguo zenu.
Sasa kama mtume angekuwa akawafundisha hizo zinguo angewaambia leteni?
Angeambia za nini?
Unaona kama mtu ajielewi kabisa huyu. Yaani kichwani wake kumejaa sijui naweza kusema kitu gani kwa kweli.
Ni wana haramu tu ndio umejaa kila kona.
Hatari sana katika mazingira kama haya, katika hali hii. Lakini eti mtume alifundisha utaratibu huu. Mtume anawaambia leteni. Hicho anachowaambia leteni, yeye ndo alowafundisha.
Hapana.
Aya, baada ya kuleta mtume alisema nini? Aje na kauli hapa kwamba walipoleta mtume aliwaambia 1 2 3 4. Mtume alichosema alisema hakuna tatizo ikiwa zinguo zinazofanyika hazina ushirikina.
Asina ushirikina.
Sasa twende sambamba. Balsam ni aina ya mmea tena ulio halali, hauna shida, hauna tatizo. Chumvi ni kiungo ambacho bila shaka sisi tulisoma pale tulipokuwa darasani, almilhu ma'dinun daruriyun li hayati linsan.
Hakina tatizo.
Kwa maana chumvi ni maadini, maadini ambayo bila shaka ni dharura sana, kwa maana ni muhimu sana kwa kuyafanya maisha ya mwanadamu yaweze kuendelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika hali za namna hiyo. Sasa leo mtu anakuja tu ukiweka chumvi ni ushirikina. Hivi anaelewa hata maana ya shiriki huyu mwanaharamu?
Shirki yeye anaisema sema tu.
Yaani mimi ninachofurahi ni kwamba ametoa fursa sasa ya watu kufuatilia vizuri.
Amekwenda kufuatilia sasa.
Kuna watu baada ya hii clip yako wamefuatilia vizuri katika zile mada zangu, na wengine wananipigia simu wanasema, shekhe, mimi nilivyoona kile kipande kikanipa mashaka sana, lakini nikaamua nenda nitafute hii mada katika akaunti yako.
Akaunti yako.
Nikaipata ile mada nzima, nikaitazama mwanzo mpaka mwisho. Shekhe, umeeleza vizuri, wala hakuna tatizo kabisa katika hali za namna hiyo. Je, na mimi nataka hiyo balsam naweza kuipata? Nikamwambia naam, unaweza kuipata biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo amefanya amsha amepush jambo, kapromo jambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ameenda yani ka promo.
We mwana haramu unasemaje katika sala zinguo, haramu au inafaa?
Hakuna ubaya kufanya mazinguo.
Sasa si huyo anasema hakuna tatizo kufanya zinguo. Mwenyewe anasema hakuna tatizo kufanya zinguo. Na inshallah nakuomba kameramani wangu utanikatia kipande hicho aniwekea katika tangazo la balsam ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya, akasema akaleta hii hadithi. Sasa cha ajabu eti hadithi iridu au a'ridu ilai alayya ruqakum, leteni hizo zinguo zenu, eti ndio hadithi ya kuharamishia.
Zinguo zenu
Ndio hadithi ya kuharamishia balsam.
ya kuharamishia
We nani kakwambia maneno ya namna hiyo?
Mtume awaambia watu i'ridu alayya ruqakum, maelezo haya, nileteeni mimi mazinguo yenu. Vipi mnawatibu watu? Lete lete niangalie lipi linafaa lipi halifai. La ba'sa bihi, la ba'sa bihi arruqa au la ba'sa birruqa. Katika
Hadithi inaongea vitu vingine, wewe unakuja kuleta vitu vingine.
vitu vingine, wewe vitu vingine.
Wallahi wana haramu ni kitu kibaya sana katika hali za namna hiyo. Haya, kisha akasema mwambie mi pale niliposema. Sasa baada ya hapo andika ile nia yako pale katika karatasi.
Karatasi.
Kisha baada ya hapo utakwenda kuichoma. Alafu nikasema mwambie Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu akupandishie nyota yako iwe safi. Hapa mashetani akapanda tena, vibwengu vikaanguka vikaamka tena.
Vibwengo vikaamka tena.
Si huyu hapa, kwani mimi namsingizia? Hebu mtazame hapa.
Unaandaa moto mkali, yani ni vizuri kama uandae jiko, weka pale katika jiko iungue mpaka iishe. Kaoge, mwambie Mwenyezi Mungu nyota yangu iwe safi na nini.
Subhanallah, la ilaha illa Allah.
Kibwengu hicho kimempanda mwanaharamu mkubwa huyu. Mtu mwenyewe ana mashetani.
Alafu ndo yeye mwenyewe anatakiwa atibiwe.
Alafu atibiwe kabisa. Tena mimi nimwambie aje tumfanyie tiba. Mwanaharamu mkubwa huyu katika hali za namna. Wewe sikiliza, ukitaka kujua miongoni mwa dalili za watu wenye mashetani, wewe watajie tu vitu vya namna hii. Niliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apandishe nyota yako, mtazame anachokifanya ni nini? Mashetani hayo, mwanaharamu mkubwa wewe, katika hali za namna hiyo.
Njoo utibiwe na balsamu.
Njoo tena haraka sana. Wakati mwingine tunaweza kuwa tunamlaumu, kumbe mashetani yako kichwani yakiwa na haramu.
Yakiwa la haramu.
Allah atunusuru katika hali za namna hiyo sana, si hatari ndogo.
Ni hatari sana.
Lakini kadhalika akatoka hapo akahama, akahamia katika masala ya pete. Akaja kwenye masala ya pete tulipozungumzia hajarul hubbi, yeye kakurupuka hapo kwenye hajarul hubbi, mada nzima hakuiona, kaona pale kwenye hajarul hubbi.
Hajarul hubbi.
Haya mawe yana majina mengi, yana majina mengi sana kutokana na namna jinsi ambavyo yali al-ahjarul karima katika hali za namna hiyo.
Mawe ya mapenzi, mawe ya mapenzi. Majina mengi yalivyo.
Hizi ni taaluma zetu, wewe hujui, kaa kimya. Qillatul ilmi afatun fi dini, ukiwa na ilmu ndogo ni maafa na matatizo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Mafatu fi din, maafa makubwa.
Kuthratul inkari tadullu ala qillati ilmi, kupinga pinga sana kuna kuonyesha wazi kabisa maarifa madogo. Kaa darasani, mwanaharamu mkubwa wewe. Hizi fani za watu, acha kuvamia vamia mambo, tapotea vibaya mno mwanaharamu we.
Napo shekhe, unajua mimi ninachokiona, mwanaharamu yoyote mara nyingi sana kila fani anataka aonekane kwenye masala mazima ya matibabu.
Sah.
Yesu mtabibu anataka aonekane. Kwenye masala ya sheria, Yesu mwanasheria anataka aonekane.
Anataka aonekane,
Kwenye masala ya udereva, Yesu dereva anataka aonekane.
anataka aonekane. Huyu si mwanaharamu huyu. Sasa wewe uliona wapi vitu vya namna hiyo?
Haiwezekani.
Fani sio ya kwako, unataka kudandia dandia.
Acha wenye fani zao.
Wallahi hawa watu wana shida sana sana sana. Haya, katika hali ya namna hiyo kadandia katika masala ya pete. Huu ni utapeli, mwanaharamu mkubwa wewe. Tapeli. Wewe unaelewa maadini haya ya yakuti yamebeba nini na nini? Hii jamaa vipi huyu?
Alafu pia tu shekhe, yani kitu ambacho unaweza ukashangaa kwa huyu mwanaharamu mtoto wa Bachu ni kwamba kitu, yani uzuri wake title tu kwake inamuua.
Naam. Ina sahihi. Yaani akiona tu mahala pameandikwa hajarul hubbi kwake ishakuwa tatizo.
Yani
Bila kujua kumebebwa na nini katika mustalaha huu.
mpaka ikawa mpaka inakujia hilo title hiyo. Kuna nini na nini lazima ujue kwanza.
Sahihi. Nini sahihi? Sahihi kabisa.
Lakini yeye title tu inatosha kumaliza.
Wallahi tunafurahi sana.
Yaani ni mtu wa ovyo ovyo huyo.
Mwanaharamu. Sasa mtu mwanaharamu anaweza kuwa mtu wa maana. Toka lini?
Hawezekani.
Toka lini mwanaharamu anaweza kuwa mtu wa maana?
Hawezi kuwa bana hata siku moja.
Mtihani mkubwa katika hali. Yaani kuna watu wenye akili sawa sawa wanaojitambua. Wallahi baada ya darasa hili watabaini kabisa, kila wakimwona sema mwanaharamu yupo kazini. Kila wakimwona mwanaharamu yupo kazini.
Ni mwanaharamu yupo kazini.
Basi katika hali za namna hiyo.
Na kwa bahati nzuri tayari watu wameshaanza kujua, maana kila siku unapokea mwanaharamu yupo kazini.
Wanajua vizuri. Aiyo. Kila siku mimi mtu ananipigia simu, shekhe, mwanaharamu nimemuona. Naambia utaendelea kumuona mwanaharamu mkubwa huyo katika hali za namna hiyo. Allah atujalie kila la kheri. Eti anasema kwamba haya maadini hayana mahusiano kabisa na kinachoitwa tiba.
Allahumma amin.
Hebu msikilize maneno yake.
Hayafungamani kabisa na matibabu wala kumtakasia mtu nyota, hamna katika Uislamu. Mambo ya mapetepete kwenye Uislamu, pete ni kitu cha kawaida sana.
Hayana mahusiano na tiba.
Kajiba.
Wewe ndo hujui kitu, mwanaharamu mkubwa. Hayana mahusiano na tiba. Wewe unajua yakuti imebeba maadini gani?
Ambayo maadini hayo yana nafasi bora kabisa katika mwili wa mwanadamu. Sasa yakuti namna ilivyo, Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia ina vitu vinavyoitwa al-ashi'atun mukhallala. Yakuti lau kama itagusana na mwili wa mtu ambaye aliyeivaa hiyo yakuti kwa muda mrefu, basi hii hupenya katika mwili wa mwanadamu na hivyo kutengeneza mifumo ya damu kwenda vizuri na kufanya mwili una relax na kutulia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na kwa kuwa mwili utakuwa una relax na kutulia, maana yake tafkiri yako itakuwa salama na mfumo wa damu utakwenda vizuri katika mwili wa mwanadamu. Wewe unaelewa haya mambo? Unakurupuka sana mwanaharamu wewe katika hali za namna hii. Ndugu zangu, nakupeni tanbihi ambayo ilikuwa nzuri. Tumieni sana maadini ya yakuti, iwe pete, iwe kidani, iwe cheni, iwe nini, iwe hereni.
Iwe hereni.
Maadamu ina maadini ya yakuti utavuna mazuri sana biidhnillah.
Tumia sana.
Na hayo kayaweka Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa ajili ya wanadamu waweze kuyatumia ili wapate neema kwa kupitia maadini aliyoweka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sio porojo za wahuni.
Sio porojo za wahuni hawa wasiojua kitu, wanadandia dandia magari kwa mbele katika hali za namna hiyo. Sasa nakwenda kumalizia hapa. Akaja akachukua tangazo ambalo tulilofanya la dua ya ngamia. Kwanza akisikia dua ya ngamia akili inamruka, mashetani yanapanda.
Ngamia.
Kuna dua ya ngamia kweli? Hizo ni title.
Umeona hapo imeandikwa jisajili sasa katika dua hii ya ngamia. Umeona anavyowatapeli watu ambao hawajui kitu katika dini. Ukishakwambia kuna dua ya ngamia, maana yake nini? Maana yake wewe unaona kwamba dua ya ngamia hiyo, ngamia mnyama mkubwa, ngamia mnyama mtukufu.
Wataalamu wanasema yuqra'ul kitabu bianwaniha. Siku zote kitabu huwa kinasomwa kwa anwani, kwa title. Lazima uweke title ndipo kitabu kifanyeje? Kisomwe katika hali za namna hiyo.
Kisomwe.
Wewe utajua wapi haya?
Sakikiwa tu hivi.
Tunajua sisi wataalamu wa majambo yenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mshirikina hapa wala hakuna mchawi. Watu wana maarifa na ilmu ya kawaida kabisa inayowafaa na kuwasaidia watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kana wanaharamu wako, yani haya tunayosema sisi katika kichwa chako haiwezi kuingia kwa sababu wanaharamu ndio umejaa. Sasa labda wanaharamu ukae pembeni kidogo, umwepuke kidogo, ndio haya yataingia kichwani kwako.
Umwepuke kidogo.
Lakini kwa kuwa kichwa kizima kimejaa wanaharamu, haya hayawezi kuingia katika kichwa chako, yataingia katika vichwa vya watu salama inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa sikiliza, akaja katika dua ya ngamia. Jisajili sasa katika dua ya ngamia, akashangaa na akaweka hili tangazo. Akasema matapeli hawa. Yani sisi anatuita katika jina hilo. Hapa hakuna tapeli, hakuna nani mwanaharamu mkubwa wewe. Yani yote yamefanywa kwa taratibu zinazokubalika kisharia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sheria.
Tunapotaka ngamia, maana yake hii ni sadaka tumeamua sisi, kwa sababu dua ni katika jambo bora ambalo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala analiridhia, na yoyote asiyemuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anamchukia katika hali za namna hiyo.
Chukia.
Sasa basi tunatafuta sadaka yetu. Sadaka yetu tumeamua tuchinje ngamia.
Ngamia
Ile ngamia tugawe nyama yake kama sadaka yetu, na kisha tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa zuri tulilolifanya la kutoa sadaka, ili Allah subhanahu wa ta'ala tujibie dua zetu na atupe makusudio yetu.
yetu. Sadaka.
Shida iko wapi?
Hakuna tatizo.
Anakuja huyu Zayuni la Kiwahabi, mwanaharamu mkubwa huyu, anakuja kusema ya kwamba ni ushirikina.
Mwana haramu.
Unaona huyu, unajielewa kweli huyu? Sisi tunafanya vitu tuna maarifa navyo katika hali za namna hiyo.
Oh.
Akaweka hilo tangazo. Haya, baada ya hapo akaja sasa akasema cha kushangaza, tukaeleza namna matukio ambayo yalotokea katika dua hiyo ya ngamia.
Ndugu zangu, bila shaka katika dua hii ya ngamia ina matukio mengi sana mazuri. Kuna watu waliondolewa majela
Sikiza matukio yanayotaja. Kisha hapa nitakuonesheni kitu cha kiakili tu.
katika miaka 4 iliyopita ilifanyika, tuliifanya katika ardhi ya Zanzibar na katika ardhi ya Kigoma. Kuna watu walikuwa wamefungwa bila ya hatia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwafanyia sababu za wao kuondoshwa katika majela.
Lakini kuna baadhi ya ndoa zilikuwa zimekufa bila sababu zinazofahamika, kwa maana ndoa ziliharibika, lakini Allah alizirejesha tena kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya dua ya ngamia. Lakini kuna watu walikata tamaa kutokana na maradhi mazito ambayo yalikuwa yamewaegama, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alirejesha tena imani zao na afya zao zikaimarika, na mpaka sasa tunavyozungumza wanaendelea na shughuli zao.
Watu walikuwa majela na inshallah Mwenyezi Mungu aliwatoa.
Waliwatoa.
Lakini kuna watu walikuwa wanadai madeni, Allah alileta sababu wakalipwa.
Walilipwa. Wakalipwa.
Lakini kuna watu ndoa zao zilikuwa zimevurugika, Allah alileta sababu ndoa zao zikaimarika. Haya ni matukio ambayo yalikuwa dhahiri baada ya dua kwa watu wengi, hatusemi wote, kwa watu wengi walifanikiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yaliyojiri wengi.
Sasa yeye akashangaa baada ya kuyasema hayo, akasema cha kushangaza sasa ni hili linalokuja. Hawa wanasema wamefanya dua ya ngamia, watu wametoka majela, watu wamelipwa madeni, ndoa zimekuwa sasa. Kwa nini sasa hawa tunawaona wameweka tangazo lao hili hapa?
Ya kuchekesha mpaka leo. Hao wanaofanya hiyo dua ya ngamia, sikiliza shida yao. Shida yao walionayo ni hii hapa. Iangalie vizuri shida yao.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora
Sikizeni, hii ndio shida yao. Wao wanaombea watu dua ya ngamia, watu wanatoka majela, watu wanapata vyeo, watu wana hivi, kila kitu. Dua ya ngamia inajibiwa haraka.
kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka
Sasa wakati ule mnaombea watu dua ya ngamia, nyinyi kwa nini mkajisahau kwamba mnataka laptop?
Tangazo, wanaomba kamera, lakini kadhalika wanaomba desktop, wanaomba laptop, wanaomba stendi, wanaomba mataa.
Wanaomba laptop. Wanaomba stendi.
Je, kama hii dua yao ni kweli dua inafanya kazi na balsam yao na dua ya ngamia, kwa nini hiyo balsam wasijifanyie wenyewe na hiyo dua wakafanya wenyewe ili wapate hayo malaptop manini manini?
Ili wapate hizo hela.
Yaani katika mtu mwenye akili ndogo na akili finyu na uelewa wa hovyo, hakuna kama Zayuni hili, hakuna kama mwanaharamu huyu katika mazingira kama haya.
Mwanaharamu huyu.
Sasa hiyo ndo hoja. Alafu anasema hawana kamera. Haya, hii tunarekodia nini? Wafikiri tunarekodia simu kama unavyorekodia wewe? Haya, hawana stendi. Haya, hiyo tunawekea hapo ni nini? Hawana mataa. Haya, natumulika hivi sasa ni nini?
Tunafanya sisi ni nini?
Ni huyu jamaa huyu, wallahi ule uwana haramu umekaa vizuri kabisa katika kichwa chake.
Vizuri.
Akawa anasema katika hali za namna hiyo. Sasa sikiliza hapa ndipo nataka nije nimalizie. Kwa hiyo yeye akawa anaonyesha kama inajibiwa na dua zinafanya matokeo mazuri, kwa nini tusijifanyie sisi wenyewe?
Kwa nini? Yani tuendelee kuomba laptop,
Kwa nini tuendelee kuomba laptop? Kwa nini tuendelee kuomba kamera na desktop na vinginevyo?
kamera.
Maana yake dua hazijibiwi, au maana yake tunawatapeli watu katika hali ya namna hiyo, katika mazingira haya. Ndio maneno yake jinsi ambavyo alivyokuwa anasema yeye. Sisi hatuna haja ya kumtapeli mtu yoyote, kwa sababu uwezo wa kununua kamera tunao, uwezo wa kununua kamera hata 800. Linalofanywa ni katika mambo ya utaratibu wa kawaida tu. Ni jambo lililo katika utaratibu wa kawaida.
Wa kawaida sana.
Hata wewe mwenyewe ukitazama, wewe unaona sisi ni wa kushindwa kununua kamera?
Yaani wala haramu huyo.
Mwanaharamu ana matatizo sana. Sasa sikiliza, maana yake ukisema katika hali ya namna hii itabidi uanze kumtuhumu pia mpaka Bwana Mtume Muhammad ya kwamba si mkweli katika hali za namna hii.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa nini? Ukisoma katika ukimsoma Ibn Hibbani katika sahihi yake, dhukira al-amru bisuali al-mar'i rabbihi jalla wa ula au wa ala. Aliwahi kuulizwa mtu mmoja kwa namna ya kumwomba Mola wake ambaye Mola aliyetukuka, namna gani ya kukidhi deni lake na vipi Mwenyezi Mungu atamtajirisha minal fakiri, kutokana na ufakiri.
Ufakiri.
Thumma dhakara bisanadihi, kisha akataja kwa sanadi yake, an Abi Hurairata qal, kutoka kwa Abu Huraira anasema hivi: jaat Fatimatu ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, alikuja mama Fatima kwa Bwana Mtume Muhammadin, mtoto wa Mtume huyo anakuja kwa Bwana Mtume Muhammadin, tasaluhu khadiman, akimuomba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama angalau apate msaidizi wa kumsaidia babake, angalau afanye utaratibu apatikane msaidizi wa kumsaidia katika baadhi ya shughuli zake.
Wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Faqala laha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kuli, sema hivi: Allahumma rabbu samawati sab'i wa rabbul arshil azim rabbuna au rabbana wa rabbu kulli shay'in anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay'un wa anta al-batinu falaysa dunaka shay'un munazzilu at-taurat au munzilu at-taurati wal-injili wal-furqan faliqul habbi wan-nawa a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhu binasiyatihi anta al-awwalu falaysa qablaka shay'un wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay'un aqdi 'anna ad-dayna waghnina min al-faqri. Nitakuja haya maneno ya mwisho kabisa. Haya maneno Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamfundisha mama Fatima.
Sallallahu alayhi wasallam. Fatima,
Maneno ya mwisho anamwambia aseme na Allah amwambie hivi: aqdi anna daina, tulipie ewe Mwenyezi Mungu madeni yetu, lakini waghnina, na ututajirishe, minal fakri, kutokana na ulofa tulokuwa nao.
deni yetu.
Mtume anamfundisha mama Fatima akaombe dua Mwenyezi Mungu amtajirishe, amuondoshe ulofa.
Ufa.
Lakini wakati huo huo Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa alikuwa anafunga jiwe katika tumbo lake Bwana Mtume kwa sababu ya nini?
Jiwe
Ya njaa.
ya njaa.
Kwa akili ya mwanaharamu huyu anaweza hata akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni muongo, kwa sababu lau kama ingekuwa hii dua inajibiwa na Mwenyezi Mungu angeomba yeye ambaye hana chakula anafunga jiwe katika tumbo lake.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tunaona kama ni akili ndogo na ni akili ya wanaharamu hii. Yaani ukiona haya mambo ni taratibu tu, mambo jinsi yalivyo.
Mtibu tu.
Kwani hata ukitazama akili ya kawaida tu, akili ndogo tu ya kawaida ya kufahamu mdogo kabisa. Si kuna walimu ambao wamemfundisha Mama Samia ambaye yeye kwa sasa ni rais.
Ya rais.
Sasa hawa walimu wao hawautaki urais.
Wanautaka.
Kwa nini wao wabakie kuwa walimu na huyo alomfundisha wao kawa rais? Kwa nini? Maana yake ni taratibu za Mwenyezi Mungu amejalia.
Tibu ambayo zisha
Kuna watu Allah anawajalia iwe ni daraja ya watu wengine kupanda ili wafikie huko ambapo wanapotakiwa kwenda.
wanapokwenda.
Ndio taratibu za Allah namna zilivyo katika hali za namna hiyo. Yaani kwa akili ya mwanaharamu huyu anaweza akasema hata mtume kadanganya, kwa sababu kama ipo dua ya kusoma yeye apate utajiri, ufakiri muondokee, kwa nini yeye afunge jiwe tumboni kwa sababu ya njaa?
Tajiri.
Na huyo huyo ndo anamfundisha mtu mwingine kafanye hivi utapata utajiri. Sio kama ni akili ndogo. Kwa hiyo kuwaambia watu nataka kamera, tunataka laptop, hatuachi. Na alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, watu wetu wanatuitika sana na wanatufanyia sana, alhamdulillah rabbil alamin, kwa sababu huo ni utaratibu. Kama hilo alitosha hata Mwenyezi Mungu. Nani tajiri kuliko Allah?
Hakuna.
Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu anawataka watu watoe sadaka katika majambo yake? Za nini sasa wakati yeye alikuwa na uwezo wa kufanya kila kitu kikawa?
Nakati. Ndio akiamua tu.
Lakini Mwenyezi Mungu anawataka watu watoe sadaka katika majambo yake. Wallahi akili ndogo ni tatizo kubwa. Yaani akili iliyojaa wana haramu ni tatizo kubwa. Kama hilo halitoshi, namalizia hapa. Hii ni atibu annaba, uganga wa kimtume. Uganga. Uganga wa kimtume.
Wa kimtume.
Huyu ni Ibn Qayyim al-Jawziyya, mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, katika wanafunzi bora. Huyu bana yeye alikuwa anaeleza katika ubora wa Suratul Fatiha. Alikuwa anaeleza katika ubora wa Suratul Fatiha.
Wa al-Fatih, al-Fatiha.
Akawa anasema hadha wa innaha almiftahu al'adhamu likunuzi al-ard. Yeye akawa anasema hakika hii Suratul Fatiha ni ufunguo mkubwa katika hazina za ardhini.
Ardhini.
Sasa tunataka tujue yeye kafa na utajiri wa kiasi gani? Huyo Ibnul Qayyim alikuwa bilionea wa kiasi gani? Kwa hiyo tunataka kutuambia na yeye Ibnul Qayyim alikuwa muongo. Lakini ndo huyu huyu ambaye atakuja kutuambia sasa alikufa na mabilioni mangapi huyu Ibnul Qayyim. Si ndo anafundisha kwamba
Hadha wa innaha almiftahu al'azamu likunuzi al-ardi, ya kwamba Suratul Fatiha ndio ufunguo mkubwa unaweza kufungua hazina za ardhini. Kama annaha almiftahu likunuzi aljanna, kama jinsi ambavyo ilivyo Suratul Fatiha ni ufunguo wa pepo.
Pepo.
Lakini sikiliza Ibn al-Qayyim anachosema, laisa kullu wahidin yuhsinu al-fatha bihadha al-miftah, sio kila mtu atajua haya. Ibn al-Qayyim anajua hilo kwamba watu wana haramu kama huyu mtoto wa Bachu hawezi kuyajua haya.
Haya.
Sasa usipojua kitu kaa kimya, mwana haramu mkubwa wewe. Sawa? Akasema si kila mtu atajua haya, walau anna tulaba alkunuzi, lau kama watu ambao wanaotafuta hazina za ardhini waqafu, wangesimama imara ala sirri hadhihi sura, wakajua siri iliyo ndani ya sura hii, kwa maana Suratul Fatiha.
Sura hiyo
Kumbe kuna Suratul Fatiha na kuna siri ya Suratul Fatiha, vitu viwili tofauti, ambayo hiyo siri ya Suratul Fatiha haijui mtu yoyote.
kuna siri. Suratul Fatiha ni vitu viwili tofauti.
Yani sio kila mtu anaweza kuijua, ni watu special ambao Mwenyezi Mungu anajua kwa sababu gani anawapa hao katika hali za namna.
Kujua
Maneno ya Ibnul Qayyim, mwanaharamu akija hapa anaweza kuparamisha mishipa ya shingo, Yusufu Diwani kasema wakati kasema Ibnul Qayyim,
Anatoka kwenye lengo anahamisha.
si ndo walivyo hawa. Haya, katika hali za namna hiyo. Haya, akasema watahaqqaqu bimaaniha, na wakajua maana ya siri hiyo. Sio maana ya Suratul Fatiha, maana ya siri hiyo, siri ambayo si kila mtu anaweza kuijua siri hiyo.
Siri kujua.
Ya mchezo nini? Tuulize sisi tukwambie siri hiyo ni siri gani, na tukuweke darasani ukae miaka 12. Mwanaharamu mkubwa wewe. Wanafikiri ni vitu vya kuvamia vamia hivi?
Siku mbili
Siku mbili tayari ushakuwa mufti, tayari wewe mujitahidi unatoa fatawa. Mwanaharamu mkubwa wewe. Kenge kashakuharibu kichwa wewe. Kenge ulokula?
kamaliza shughuli.
Shaharibika. Lakini warakabu lihadha almiftahi asnanan. Ukishajua maana hiyo siri, sasa unaweza ukapandanisha kutokana na ufunguo huu yale meno yake. Huyu ni Ibnul Qayyim ndo anasema maneno yake, kitabu hiki hapa. Fanya mchezo nini?
Uganga wa kiutume huo.
Aya, uganga wa kiutume huu katika hali za namna hiyo. Lakini wa ahsanu alfatha bihi, baada ya kupandanisha yale meno afanye vizuri katika kufungulia. Maana sio kufungua fungua tu, kuna namna nzuri ya kunyonga kitasa. Sasa ufungue hazina za ardhini. Wewe unaelewa kitasa ni nini? Unaelewa huo ufunguo ni nini? Unaelewa hiyo siri ni nini? Unaelewa hiyo maana ya siri ni nini? Acha sisi wenye majambo yetu, mwanaharamu wewe, taumia katika hali za namna hiyo, katika hali za namna hiyo. La wasalu, sikiliza majibu yake. Anasema la wasalu, wangefika ila tanawuli lkunuzi min ghairi muawiqin wala mumani'in, wangefika katika kuzipata hizo hazina za ardhini tena bila ya tabu ya aina yoyote wala kizuizi cha aina yoyote. Sasa hazina za ardhini kuna dhahabu, kuna almasi, kuna shaba, kuna zabarjadi, kuna yakuti, kuna mambo mengi sana yaliyo ardhini, kuna nifti hizi, gesi na mfano wa hayo. Sasa yeye alikuwa anajua haya. Alikuwa na viwanda vingapi vya almasi? Alikuwa na viwanda vingapi vya dhahabu? Tutasema kwamba Ibnul Qayyim ni muongo?
Hapana.
Jamaa namna gani? We tulia, we mwanaharamu wewe, tayari wanaharamu ushaharibu. Hapa inshallah nitaishia hapa kwa sababu tusitake kurefusha sana. Mimi ni muombe tu kitu kingine cha msingi afanye. Usiishie kwenye balsam. Nenda, kuna dawa nyingine inaitwa pipi ya maajabu.
Nenda kaangalie.
Nenda kaangalie hiyo, alafu ilete tena. Alafu kuna mkono wa Idi, nenda kaangalie, alafu ilete tena.
Mkono wa Idi.
Lakini kadhalika kuna kiboko, nenda kaangalie uilete tena. Lakini kadhalika zipo dawa nyingi sana, nenda kaziangalie alafu zilete.
Nyingi sana. Ipo Zaitun Nabati kule.
Ipo zaitun nabati, sawa, kuna zaitun ahmari, leta.
Zaitun Ahmari. Ziko Ibitali Sihiri, ziko Ibkhari, ipo Irham.
Zipo ibtalu sihri, zipo ibkhar, zipo ankis, irham. Hizo zote ni dawa ambazo tumezitafiti sisi na zinafanya vizuri katika ulimwengu wa kiuganga biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nyingi.
Kwa hiyo msije mkadanganywe, tukisikia uganga manake ndio sifa mbaya. Sisi tunajifakhiri katika sifa hiyo biidhnillah subhanahu. Kwanza tunaona raha unapotuita sisi ni waganga, na ndio waganga wenyewe.
Waganga
Na insha Allah yoyote mwenye shida zake ana matatizo yake, njoo biidhnillah subhanahu wa ta'ala kupitia uganga wa kimtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama,
aje sallallahu alayhi wasallam.
Tutakutibia na Allah atajalia shani yake, mambo yatakwenda vizuri biidhnillah. Yeye mwenyewe sikakiri kwamba uganga zinguo hamna tatizo. Wewe unasemaje? Zinguo inafaa haifai?
Hakuna ubaya kufanya mazinguo.
Sasa si huyo anasema mwenyewe.
Yaani anachokifanya anajikuna mwenyewe, anacheka mwenyewe.
Mwenyewe. Si matatizo. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na huyu ndo alosema kwamba huyu anataka kutangaza miti yake. Qur'ani ndio tiba. Tiba kubwa.
Qur'ani ndio
Sasa nani alokataa kwamba Qur'ani sio tiba? Huyu jamaa vipi? Katika hadithi ambayo niloisoma mimi haielezei Qur'ani. Ndio kitu nilichokuwa nakisema mimi.
Imeelekea dawa.
Mwishoni akaja akasema ya kwamba alinita mimi, akaweka ile klipu ya munakasha wa Tanga kwamba alinita mimi nikamkimbia. Yaani huyu mwanaharamu huyu ana matatizo makubwa sana. Eti ile klipu ya Tanga alikuwa akimwita Sheikh Sabas, mimi ananichomekea. Sio ananita, ananichomekea. Alafu asema nilikuwa najificha katika box. Sasa nilikuwa na haja gani kwenda pale uwanjani kama nilikuwa najificha? Sasa kama ni mwanaharamu huyu.
Mwanaharamu huyo.
Mwanaharamu lazima atoe kidole tu katika hali za namna hiyo.
Mwanaharamu yupo kazini.
Sasa mimi nasema hayo mambo ambayo unaongopea watu kwamba ulinita, hizo huo ni uongo na ni porojo. Hakika ni hii katika mada hii ambayo unayosema taksimu tauhid, nimekuambia njoo hapa wakati wote, muda wowote, njoo hapa Mbagala Kizuiani, barabara ya Jeshini. Anasema lazima ukae upange. Tunapanga nini sasa na wewe? Tunachopanga ni kitu gani? Tupange. Unajua sasa hivi watu wanatakiwa waone. Sasa watu wataona, kamera si zipo.
Sisi zipo.
Njoo, kamera ni zipo.
Sisi Kwanza sisi tulikuwa hatujui kama anafanya
munakasha na Kidawa, tulijulia wapi? Si baada ya kurushwa hizo nani?
Mzigo umekuja tumetazama.
Tumetazama. Kwa hiyo mimi ninachosema, wewe kama unajiamini, kama unajiamini wana haramu umeondoka kichwani, njoo hapa. Kama unajiamini njoo. Ujiamini basi we toa na mimi nitatoa. Ukitoa asubuhi nitatoa jioni, ukitoa jioni nitatoa asubuhi. Yaani hivyo hivyo mpaka kitaeleweka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huyu si ndo alikuja anaanza kuwaradi wale jamaa zake. Jamaa zake wale kina Burudi. Hii ni radi ya kumtia adabu, katiwa adabu yeye.
Kakimbia.
Kakimbia. Si ndo alivyo huyu? Katiwa adabu yeye vizuri kabisa. Alhadhayani alhadhiyani alhadhayan. Yaani mimi nilikuwa nikitazama zile radi, anayekosoa anakosea, anayekosolewa anakosea. Matatizo matupu katika mazingira kama haya.
Yaani shekhe, ninachokiona kwa huyu mwanaharamu mtoto wa Bachu huyu, yani yeye ni kwamba ana mwanaharamu hana kaida sehemu ya kutulia sehemu moja. Ndio maana utamuona mwanaharamu leo Anagusa huku, akiona kapopolewa vizuri, anakimbilia sehemu nyingine, anaanza tena kule.
Anaruka kama nyani.
Hii ni mwanaharamu
sahihi kabisa. Kaja pa kwa huyo Aburududi. Aburududi, kampopoa vizuri sana. Kakimbia. Hii ni radi ya kumtia mtu adabu. Katiwa adabu yeye vizuri kabisa.
Yaani yeye wakimimina anatafuta sehemu nyingine.
Kamiminwa kweli kweli. Haya, alienda Tanga kamiminwa. Katoka Tanga akaenda Mombasa, kamiminwa mpaka kakojoa. Huyu mpaka anye. Sasa ili aache hii tabia ya uwana haramu mpaka anye, maana kaisha kojoa. Mpaka anye sasa.
Labda ndo ataacha.
Labda ndo ataacha katika hali za namna hiyo.
Sasa yani kinachotakiwa ni kwamba akifika mahala akajaa kwenye tauhidi tatu hapa, hatoki mpaka mzigo
atakunya tu kwa sababu kasha kojoa. Sasa huyu lazima anye kwanza. Akishakunya huyu ndio anaweza kaacha huyu ana haramu, akili kamkaa sawa sawa.
Kwa hiyo wana haramu ya kukamatiwa ni tatizo.
matoto haya ya kukamatiwa haya ni matatizo makubwa sana. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mimi niwaalike ndugu zanguni ambao bila shaka mna mashakili ya aina mbalimbali, maradhi, shida za aina mbalimbali. Sisi tunafanya tiba na tiba tunaifanya ni tiba za kisheria, ziko vizuri, hazina shida, hazina tatizo, hazina tatizo kabisa 100%. Na inshallah Mwenyezi Mungu hutujibu sana dua. Hatusemi kwa watu wote tunawafanyia wanafanikiwa, bali tunasema walio wengi biidhnillah subhanahu wa ta'ala wanafanikiwa. Na hii ndio utaratibu wa mahala popote, ni hivyo hivyo. Hata ukienda hospitalini utakuta hospitali ina madaktari bora, ina vifaa vya kisasa, lakini kadhalika ina madawa yaliyopitishwa kabisa na wakemia wale waliobobea vizuri katika masala hayo. Lakini bado katika hospitali hiyo utaona kuna chumba cha kuhifadhia maiti. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuwa na madaktari wazuri sana, Lakini kuwa kadhalika na madawa mazuri sana, kuwa na vyombo vya kisasa vinavyowezwa kuchunguza maradhi kwa uzuri zaidi, bado haitoshi kama kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala hajakadiria mtu kupona katika hali za namna hiyo.
Dawa nzuri. Kupona.
Ndio mambo jinsi yalivyo. Anasema bwana mkubwa Jalaluddin Abdurrahman Suyuti, nuallilu bidawai idha maradna fahal yashfi min almauti addawa. Sawa, wanakhtaru tabiba fahal tabibu yuakhiru ma yuqaddimuhu alqada wama anfusuna illa hisabun wala hasaratuna illa alfana. Anasema bwana mkubwa, nuallilu bidawa, tunapenda sana kutumia madawa yaliyo mazuri kabisa na yaliyofanyiwa tafiti na wakemia wenye taaluma hiyo. Lakini swali ni moja, fahal yashfi min almauti addawa, je, kuna dawa yoyote inaweza kuzuia kifo? Majibu hapana katika hali za namna hiyo. Sawa, wanakhtaru tabiba, na mara kadhaa tunamchagua mganga aliyo bora kabisa katika kutibia maradhi yetu. Fahal tabib, lakini je mganga yuakhiru ma yuqaddimuhu alqada, ana uwezo wa kuchelewesha ile hukumu aliyohukumu Allah? Majibu hakuna yoyote ambaye awe mzuri wa namna atakavyokuwa, awe na maarifa namna atakavyokuwa, awe na ujuzi namna atakavyokuwa, lakini kama Mwenyezi Mungu amemkadiria mgonjwa fulani au mtu fulani afe, daktari, tabibu, mganga wa aina yoyote hana ujanja wa kumsogezea mtu mbele katika siku zake.
Hana ujanja.
Akasema wama anfusna illa hisabun, na hazikuwa pumzi tunazotoa isipokuwa Mwenyezi Mungu ameziweka kwa mahisabu maalum.
Maalum.
Lakini kadhalika na hakuna yoyote isipokuwa mwisho wetu sisi sote ni kuondoka hapa duniani. Ndio mambo jinsi yalivyo katika mazingira kama haya. Kwa hiyo njooni inshallah, tunafanya tiba za kisharia kwa walio wengi, Mwenyezi Mungu anajalia kabuli na ijaba, wanapona, na walio wengi wanaodai wanalipwa madeni yao. Walio wengi ambao ndoa zao zimeharibika, tukinyanyua mikono kusema na Allah, mara nyingi Mola wetu anatusikiliza na mambo yanakwenda vizuri kabisa biidhnillah. Kwa hiyo njooni kwa wingi hapa Mbagala Kizuiani, insha Allah Mola ni msikivu. Hata huyu anakiri kabisa, zinguo zikiwa hazina shirki hazina tatizo. Au wewe unasemaje wewe mtoto wa haramu wewe?
Hakuna ubaya kufanya mazinguo.
Haya yameisha, kamaliza.
Kashughuli kamaliza huyu mwanaharamu mtoto wa Bachu. Nafikiri mambo ni mazuri kabisa. Kitu ambacho naweza kukwambia tu, masala mazima ya tiba nadhani hayana mashaka. Yeye mwenyewe mwanaharamu mtoto wa Bachu huyu amekiri wazi kwamba matibabu hayana tatizo la aina yoyote ile. Kwa hivyo kitu cha msingi tu mimi nikwambie, ikiwa una maradhi yako unaumwa, lakini pia una maradhi ya kishaitani, una maradhi ya kisihiri, una maradhi ya kibiolojia, basi nafasi ya kutibiwa ipo. Ikiwa tu maelezo yako yataonekana uwezekano wa kutibiwa upo, basi utaweza kusaidika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kama una nafasi unaweza kufika hapa Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini. Lakini pia kwa mawasiliano zaidi unaweza kumtafuta Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al Ghazali kupitia namba hizo unazoziona hapo. Ukapiga simu au ukatafuta kwa WhatsApp, ukapiga simu, ukatuma voice au message, au ukapiga simu ya kawaida, au ukaweza kutuma message ya kawaida, hata kusikiza, hata kushindwa kwa mwongozo wa nini cha kufanya ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Epuka wabaifu, epuka wahuni wahuni, epuka wanaharamu ambao wanaweza kufanya ukajikuta hali ambayo ungeweza kujinusuru mapema, ukajikuta tayari umeshafika katika hali mbaya, ndiyo unazinduka. Maana yake sasa tumia fursa hii sasa mwanaharamu huyu akupe njia kwamba inabidi uzinduke haraka iwezekanavyo ili uweze kuelekea matibabu kwa haraka na kwa wepesi, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kumbuka watu wengi ambao tumekuwa tukifanya majambo yao kwa asilimia kubwa wengi hufanikiwa, wachache tu ndio ambao hawafanikiwi sababu Allah anakuwa amewakadiria hivyo, lakini wengi hufanikiwa. Kwa hivyo na wewe pia unaweza kuwa miongoni mwa watu hao wakapata fursa kufanyiwa nasi na mambo yako yaweza kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Mimi nikualike tu, unaweza kufika ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara ya kuelekea jeshini, kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 11 jioni kila siku. Hapa tunakuwepo, mambo yanakuwa yanaendelea katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Mimi nikwambie tu Tukutane tena katika wakati mwingine na vipindi vyetu vingine vya tiba, elimu, darasa mbalimbali vitakuwa viko katika akaunti yetu hii. Usiondoke, usibanduke, endelea kuwa nasi, mambo ni mazuri kabisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.